Baba anaitwa nani? Baba anaitwa nani? Huyo ndiye alikuwa anakuoshea nguo?
Chakula sijakula.
Hukukula? Hata rohoni? Eh. Hukukunywa na maji?
Baby Junior Sagini ni jina ambalo liko katika vichwa vya Wakenya, jina ambalo sio geni, jina ambalo Wakenya wengi waliweza kuhurumia. Habari hizi za kijana huyu ziligonga vichwa vya habari, huku kila mtu taifa zima akijua kilichomtendekea Sagini.
Baba na mama waliniusia, ewe kijana, kuwa mwanangu jione dunia ina mambo, nao siku yasikiza, sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo. Waliniambia kijana, jihadhari na walimwengu hao.
Mtoto Sagini mbele ya Kimung'eno katika kanda ya video iliyoweza kurekodiwa aliweza kuelezea maafa aliyoweza kumtendekea tarehe 14 siku ya Jumatano mwaka wa 2022 Disemba.
Baba anaitwa nani? Baba anaitwa nani? Huyo ndiye alikuwa anakuoshea nguo na mwenye alikuwa anakupikia chakula anaitwa nani? Mwenye alikuwa anapika chakula kwenu alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa baba.
Baba. Na hiyo jina yake baba anaitwa nani? Eh? Baba anaitwa nani?
Gari yuko.
Ah, gari iko. Baba anaitwa nani?
Wapi?
Tunaenda angalia. Baba anaitwa nani? Baba anaitwa nani?
Baba.
Ni Kirari. Na rafiki ya baba anaitwa nani? Rafiki ya baba anaitwa nani?
Sijui rafiki.
Hujui rafiki? Na yule kuna mtu kwenu alikuwa anaitwa Pasifika. Huyo ni nani? Huyo ni nani mwenye alikuwa anaitwa Pasifika? Unajua kwake ni wapi? Kwake ni wapi?
Shambani.
Kwa shambani. Unapita aje? Unionyeshe venye tutapita tukienda kwake. Tunapita njia gani?
Na kusiweze kusubscribe, kulike na kushare ili tuweze kukupa uhondo kamili.
Semanga ati aliona mtu mmoja mwenye alimchukua kwenda ndani ya shamba, alikuwa na fimbo akampiga kwa macho, akamumulika tochi kwanza ndiye akampiga kwa macho. Kuendea hapa hakujua ni nani. Hiyo ndio wakati alikuanga alifanyiwa hivyo. Na mimi singekuwa karibu, nyumba yangu ni mahali ninaolewa ni mbali, ni mimi niliitwa nikuje kumpeleka kwa hospitali.
Tarehe 16 mwaka wa 2022 Disemba ni siku ambayo mtoto Sagini alipatikana katikati ya shamba la mahindi kando na shamba la nyanyake, mtoto akiwa hayawani pasi na uwezo wa kuona, huku akiwa akipiga kilio. Swala ambalo wanakijiji waliingilia kati na kumchukua chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi mpaka katika hospitali ya rufaa ya Kisii Teaching and Referral, ambapo walisema hawezi kumhudumia kwa kuwa mtoto yule alikuwa tayari kishapoteza macho yake. Kisha akaweza kupelekwa katika hospitali ya Kisii ambapo aliweza kuhudumiwa na daktari, ila habari za kuvunja mbavu ni ile kwamba mtoto Sagini hangeweza kuona tena.
Mpata. Asubuhi yake umati wa watu ulijaa hapa wakisema ya kwamba ni mimi nimejiulia mtoto. Ameng'olewa macho yake mbili, tukampeleka hadi Moraa, akapimwa huku, wakapata haweza kumtibu, wacha tumpeleke Kisii Level 5 Hospital.
Madaktari wawili walimwangalia na macho, pia sisi tulishuhudia ameng'olewa macho yake, na wakasema hawataweza, wacha tumpeleke hospitali ingine ambayo ni Yes Medical Hospital. Hadi sasa hicho kichwa mi naweza sema.
Swala ambalo liliweza kuvutia mamake kutafutwa, ila juhudi hazikuweza kugonga mwamba. Lakini baadaye alipokuja gavana, mamaye aliweza kujitokeza na kufika katika hospitali ile. Swala likibaki ni mama yupi ambaye atasikia habari mbaya kuhusu mwanawe akose kuwajibika.
Ako karibu kukuja, sijui mahali anaishi saa hii, akiingia ndiye atatuambia anaishi wapi. Ako hayuko nyumbani kwetu.
Hatimaye uchunguzi ulipoanza, alikamatwa nyanyake pamoja na babake Sagini ili kufanya uchunguzi. Katikati pakapatikana antie ambaye alikuwa amesafiri kuelekea Nairobi kwa madhumni au shughuli ambazo hazijulikani. Baadaye alikamatwa mwanawe anti yake na vile vile nyanyake na kufikishwa mbele ya mahakama makuu mbele ya Jaji Ng'eno katika mahakama ya Kisii ili kujibu mashtaka yao, wakati wakazi walikuwa wamejazwa na vurumai na uchungu mwingi wakitaka kuwateketeza. Ni swala ambalo tumekuwa tukilifuatilia kwa kina pasi na kuelewa ni nini kilichofanyika na ni hasa nini kilitendeka. Lakini siku ya tarehe 10 mwaka 2023 mwezi wa 3, mbele ya Jaji Ng'eno, mtoto Sagini anatuelezea kinagaubaga namna kulivyotendeka wakati alikuwa ananyofolewa macho.
Baba alinifungia nje.
Baba alikufungia?
Eh, nifungie nje.
Sawa. Sawa.
Is there a way that he can distinguish one from another? Is there a particular name that he uses apart from Nyakerario to refer to this Baba? Sasa just ask him, eh?
Yes, Your Honor.
Is it the grandmother? Is it the mother? Is it the aunt?
Simama basi. Tusimame hapo. Sasa ndio tunaenda sasa, tunaenda gari iko hapo. Sasa mlikuwa mnaishi na mtu anaitwa nani? Mwenye alikuwa anakuoshea nguo nyumbani alikuwa anaitwa nani?
Kulingana na kanda hiyo iliyoweza kurekodiwa, Sagini anatuelezea kweli nyanyaka ambaye alikuwa anasema hajui kilichotendeka wakati Sagini alipoteza macho, yeye alimtuma Sagini na dadake mtoni pasi na kuelewa nini kilimfanyikia, ila yeye wakati walifanya juhudi zao kumtafuta Sagini walimpata akiwa mtoni na hana macho. Ni swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa kina baada ya Sagini ambaye alikuwa shahidi mkuu kuelezea alichoona siku hiyo na kilichojiri, tukitaka kujua ni nini hasa Jaji Ng'eno atakachotoa kama hukumu yake. Usitoke wala usichoke kutazama runinga ya Nyamira Hot, kwa sababu tutakuwa tunaingia na kupekua ili tukufahamishe yote yaliyojiri.
Haki ya huyu mtoto itendeke, kwa sababu si huyu mtoto ni mdogo sana, Hakuwa amefanya, sio mtoto alikuwa anaweza kuwa amekosea mtu. Mtoto wa miaka 3 ni mtoto mdogo sana. Hakuna kitu alikuwa amefanya, hakuna kitu mtu alikuwa amekosea. Sasa tunashindwa ni nini? Hata huyu mtoto angekuwa ati amechapwa, amekimbia, mtoto ametoroka kwa nyumba ya mtu. Mtu hawezi kumfanyia mnyama kama hii kwa sababu ni mtoto mdogo, hajakukosea, hajakufanyia nini. Ni nini ilichukua hatua gani ndio huyu mtu akuje kufanyia mtoto vibaya hivi? Tunaogopa sana, tunashindwa.